Bwana, lugha nyepesi unaweza kusema kwamba kumeanza kukucha, kumeanza kuchangamka baada ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba kupitia mzee Dalali, lakini pia kupitia afisa habari wa klabu hiyo Ahmed Ali waliyozungumza. Hamasa zilikuwa nzito kweli kweli. Hamasa za leo zinaeleza namna gani kuna watu wanataka kwa hujumu na wao wako tayari kupambana nao. Wengi labda tulitarajia tungeenda kusikia namna ambavyo wamejipanga kuelekea kwenye mchezo, lakini hapa zinazungumzwa imani. Inaonekana kuna watu wako tayari kuihujumu Simba isibebe kombe. Sasa Flores Renatus, nafikiri tungepata vizuri wasawa kuwasikiliza Ahmed Ali pamoja na mzee wetu Dalali, alafu kisha turejee tena hapa na sisi tutazame namna ambavyo hili jambo lilivyo.
Hamna shida. Hamna shida.
Sawa.
Fanya figisu zako chini kwa chini, fanya figisu zako ndani kwa ndani, lakini tukikubaini tukakuona, tunakuapia hatutakuacha salama. Hapa tulipo tumevua kabisa vazi la utu. Hapa tulipo tumevua kabisa vazi la ungwana. Hapa tulipo tuko ni wanyama kweli kweli, tumejawa na ushetani wa kiwango cha hali ya juu. Tutakufanya vibaya, na haitoishia kwako tu, ni kwako wewe na familia yako wote. Tunabidua, tusitafutiane lawama.
Tunazo taarifa, na kama utakuja pale tukakosa kikombe, wewe hutoki ndani uwanjani, hutoki. Tunakwambia mapema, uwe ndani ya Simba, uwe nje ya Simba, hautatoka Jumapili. Tutakung'ang'ania, tutakung'ang'ania, tutakung'ang'ania kudadadeki. 93 mmetuhujumu 93, mgeni akiwa Rais Mwinyi, kikombe kimeondoka. Jumapili hapa mgeni Rais Mwinyi, mtu na baba yake, alafu mtuhujumu, hamtoki. Hatukubali, lazima kikombe kibaki, lazima kikombe kibaki. Hatukubali kwa vyovyote vile, hatukubali.
Bana, afisa habari wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, meneja wa habari na mawasiliano, umepata kumsikiliza vizuri?
Ahmed Ally. Bwana Ahmed Ally.
Haijalishi wewe ni nani, uwe kiongozi wa serikali, uwe kiongozi wa serikali, uwe sijui ni nani, lakini watadili na familia yako, yani watakupoteza.
Mzee wa kispika.
Unanipata vizuri? Lakini mzee Dalali na yeye amekuja kusisitiza, wakifungwa,
Wakifanyaje? Simba.
wakilikosa kombe, hautoki uwanjani.
Nani sasa ambaye hatoki?
Wewe ambao umeenda uwanjani na hii sio timu yako, tafsiri yake ulienda kwa ujumu. Kwa hiyo wakipoteza kombe,
Hapana, inacheza Simba. Kwani si Simba inaiwakilisha Tanzania?
wanatakiwa waende wana Simba tu.
Hapana, sasa huo sio ungwana. Alafu Simba waache kujitoa mchezoni.
Lakini sio wamesema kwa yoyote.
Labda tuweke hili sawa. Simba waache kujitoa mchezoni. Yaani ni mechi tu ambayo wanaweza wakaihendo na ikaendo, tunasema ikaendoka. Sio, unanielewa vizuri?
Yes.
Maana tunakosa Kiswahili fasaha cha kuweka. Yaani wanaweza wakaihendo tu hivi vizuri mechi na ikaishi.
Unajua mimi
Ngoja nikwambie, wasitafute sababu za kupoteza mchezo Simba.
Yes.
Sawa? Yaani wasikae chini wakaanza kutafuta sababu za kuja kutueleza kwa nini wamepoteza mchezo.
Ndio.
Maneno aliyozungumza Ahmed Ally ni maneno hatarishi. Sio maneno mazuri sana kama umeyasikiliza.
Yeah.
Sio, unanielewa vizuri?
Na kupata vizuri.
Na swala la kusema si tutakufanyia kitu kibaya, si tutakupoteza, sio maneno mazuri sana kwenye football kuyatumia. Lakini naelewa yeye anajua nini ambacho alikuwa anazungumza. Dhamira yake anaijua. Kwa nini anazungumza maneno kama haya? Si unanielewa vizuri?
Yeah.
Labda kama wanafikiri wapinzani wao, kwa maana watani wao wa jadi Young Africans, wana chochote wanafanya kwa ajili ya wao kupoteza mchezo, wanajipotezea muda. Hivi unamjua yani Yanga wapo kwa ajili ya tunasema kuwaharasi tu. Si unanielewa vizuri? Yaani kuwatengenezea mind game Simba wajikute wao kama wao wanatoka mchezoni.
Ndio.
Ila Yanga ana chochote cha kufanya ili Simba asipate matokeo anayohitaji uwanjani. Yaani hana ambacho Yanga anaweza kufanya. Hebu nielekeze. Yaani niambie kitu ambacho Yanga leo wanaweza wakafanya. Kwamba wanaweza wakatoka hapo na Yanga akaenda kumpa mbinu kocha wa RS Berkane Mweni Shabani. Hapana, si ndio? Au Yanga wanaweza wakafanya nini ili Simba asipoteze apoteze mechi?
Yaani hamna ambacho Yanga yaani Yanga ni kuna vipropaganda tu wanavitengeneza mtandaoni na ni mtandaoni. Yaani hamna action wanazofanya. Na ni mtandaoni tu. Wanatengeneza tengeneza, wanawatengenezea mazingira Simba waonekane ya kwamba Yanga wako wana ushirikiano na RS Berkane, jambo ambalo sio sahihi. Yaani Yanga yupo kwa ajili ya tunasema kumfanyia tu harassment Simba, ajisikie tu vibaya. Yaani yaani ajitengenezee tu, yaani ni kama anamtengenezea madhaifu Simba ya kujisi kwamba hawezi kwenda kumfunga RS Berkane.
Na wao Simba wanaingia kwenye hizo siasa.
Yaani hivyo. Alafu kisha poteza mchezo Simba, sisi ameongeaje?
Sasa makamu wa rais wa Yanga si aliongea kwenye tuzo zile za Yanga Princess, alisema kwamba mimi na kazi maalum Zanzibar.
Sasa
Labda ile kauli ndio imeenda imetisha watu.
yule hujui kwamba kazi zake nyingi zipo kule. Kama unalijua hilo. Sio, unanielewa vizuri?
Yes, yeye kule ni kiongozi pia yako Zanzibar ndio.
Yeye majukumu yake mengi yako kule Arafat Haji. Ndio maana nikakwambia hivi, Simba usitafute sababu za kuja kutueleza kwa nini wanapoteza mchezo.
Sasa na Ally Kamwe pia aliandika neno zito, jino kwa jino kudadeki.
Amesema
Hayo maneno yanaumiza.
Unaona sasa hicho wanachokifanya Yanga? Yaani ni tunasema ni theory without actions. Ndio hicho wanachokifanya Young Africans. Yaani Yanga wanachokifanya ni kuwatengenezea tu Simba vipropaganda waone kana kwamba Yanga wanataka kwenda kufanya jambo ili Simba apoteze mchezo.
Okay.
Ila kiuhalisia hamna ambacho Yanga anafanya ili Simba apoteze mchezo. Haipo, yani hakipo. Umemuona Ally Kamwe sio anachukua vispika na anatafuta sio RS Berkane. Yaani hamna ambacho wanafanya. Yaani ni watu ambao wapo sasa hivi mitandaoni sana kuwatengenezea Simba mazingira magumu.
Yes.
Sio, unanielewa vizuri ya mchezo.
Yeah.
Yanga wanachokifanya, chukua hii, ni kuwatengenezea Simba mitandaoni. Hamna chochote wanachofanya yani ambacho kinaonekana. Yaani ni mitandaoni. Sio, unanielewa vizuri Cisco? Yaani wanawatengenezea Simba mazingira magumu kuelekea mechi husika.
Nakupata vizuri Florence. Okay.
Ila hakuna cha maana wanachokifanya. Kitakachotokea ni kwamba Simba wakiingia kwenye hizo siasa, hatutakuja kusikia sababu eti Simba akapoteza mchezo kwa sababu ya siasa za Young Africans. Hatuhitaji hizo sababu za hivi. Sisi tunaamini nyie mna timu nzuri, mnaweza mkaenda mkaliwakilisha taifa vizuri na ili kombe la CAF likabaki kwenye ardhi yetu.
Ndio.
Tunaona mnaweza mkafanya hivyo.
Okay.
Anaoandika Ally Kamwe, mashabiki wa Yanga. Si unaona kuna shabiki mmoja wa Yanga alikuwa amevaa jezi ya RS Berkane. Sasa hivi ukiingia mtandaoni ndio hicho.
Anaongea Kiarabu.
Yes.
Haya ndio mambo ambayo hayatakiwi jamani.
Hizo yani Cisco,
Mnawapa watu pressure kwenye jambo kubwa namna hii kwa nini?
kwenye soka letu la
Kwa nini watie pressure wenzio?
Tanzania, hivi vitu haviepukiki. Kipindi kile Simba anakuja kucheza na Kaizer Chiefs hapa. Yaani sasa alivaga jezi ya Kaizer Chiefs. Si ndio?
Yeah.
Simba alipata goli ngapi pale kwa Mkapa? Si goli tatu. Kosa kosa nyingi, alikuwa anachomoa zile nne zote alizopigwa kule kwa Madiba. Tunanielewa vizuri? Kwa hiyo yani aka ni kamfumo tu kapogo kwa Yanga.
Nakupata vizuri.
Yaani Yanga hamna kitendo chochote cha maana watakachokifanya eti Simba apoteze mchezo.
Ndio.
Kwa hiyo Simba wasitutafutie sababu sisi za kuja kutueleza eti kwa nini wamepoteza mchezo. Yanga husiki kabisa na hii game. Ni wao na wachezaji wao na hamasa zao. Kwa hiyo anachokifanya Ahmed Ally, mimi naelewa dhamira yake.
Sawa.
Yaani pale amezungumza kama shabiki wa Simba.
Na mzee Dalali pia?
Sawa. Shabiki wa Simba.
Okay.
Unanielewa vizuri? Kwa sababu kuna namna utatafuta neno la kumwambia. Yaani ile sio kwamba ni message, yani kwamba eti amezungumza ajue anachokizungumza Ahmed Ally. No, kazungumza kwa sababu kwenye hii mifumo ya Simba na Yanga yumo.
Yes.
Anazijua hizi tabia za hizi timu mbili. Sio, unanielewa vizuri?
Ndio. Yes.
Kwa amezungumza vile ni kama kutishia kwamba mkijaribu kufanya kitu fulani na sisi tutafanyaje? Tutafanya kitu fulani.
Tutafanya kitu fulani.
Kwa hiyo msijaribu kufanya. Ndio maana anazungumza zile kauli za vitisho. Ukiangalia vizuri zile sio kauli rafiki kwenye soka.
Yeah.
Sio, unaelewa vizuri? Sasa kwa nini hujahoji?
Nakupata vizuri Florence.
Kwa nini labda vyombo vya usalama havijamuonya Ahmed Ally kwa hizi kauli za hivi? Lakini huwezi ukasikia wanafanya hivyo kwa sababu mimi naelewa dhamira ya Ahmed Ally. Ni kama anajibu kile ambacho anaamini kinafanyika kwa timu pinzani. Jambo ambalo tu mimi naelewa. Yaani Yanga hamna chochote wanachokifanya. Ndio maana vita yao wanaoifanya ni mitandaoni tu, hamna action wanazozifanya huko tunazoziona.
Edu.
Sio, unanielewa vizuri sisi?
Nakupata vizuri.
Kwa hiyo mimi ninachokiamini kwa Simba, walishafanywaga propaganda nyingi sana.
Yeah.
Sio, unanielewa vizuri?
Yes.
Na wakawa na uwezo mzuri wa kupata matokeo. Sio, unanielewa? Wako behind 2 goals. Hili ni jambo la kwanza wanapaswa kuliweka akilini. Sio, unanielewa vizuri?
Nakupata vizuri.
Hamasa wanazohamasishana ni nzuri. Yaani kujiamini ni jambo la kwanza Cisco. Sio, unanielewa vizuri?
Yeah.
Na kwenye mafanikio, moja ya kitu ambacho walifanikiwa watu wanatushauri kila siku ni kwamba jiamini. Sio, unanielewa?
Yes.
Jiamini kwamba naweza. Yaani Simba anatakiwa ajitengenezee mazingira ya Goli mbili sio nyingi. Hebu ingia uwanjani uamini tuko bila bila. Yaani tunaenda kutafuta matokeo. Sio, unaelewa?
Sawa.
Na Simba ana uwezo wa kwenda kutafuta matokeo.
Yeah.
Sawa? Mkicheza haya ya nje ya uwanja yanayoendelea, tutaona maajabu kwa amani. Niamini mimi Sisco.
Sawa, lakini Florence Renatus pia wakati tunaendelea kupita na hizi taarifa kuhusiana na Mzee Dalali pamoja na afisa habari Ali Ahmed Ali, bado kuna mambo mengine yanaendelea.
Sawa?
Bosi ameandika andiko zito, barua yenye ujumbe mzito.
Tajiri hana adui.
Na wote wanashtumu, wanahisi kama vile kuna changamoto kuelekea kwenye mchezo. Miongoni mwa maneno ambayo ameyazungumza, naona Pako hapo anaipitisha. Unaipata vizuri eh? Ukisoma vizuri hiyo barua ambayo Pako anaipitisha hapa sasa hivi wakati tunazungumza, ni kwamba wanahisi kama kuhujumiwa. Yaani ndiyo mantiki ya hii barua, kwa sababu wanasema hawakupenda kupelekwa kule, walifanya kile kinachotakiwa lakini imeshindikana. Binafsi moyo wake yeye yani haujaridhishwa kabisa nao kwenda kucheza visiwani Zanzibar. Yani sasa siku zilizobakia ni mbili, lakini matamko ya viongozi yamekuwa kama vile yana ukakasi hivi
Mimi nimeipenda barua ya Mo. Imeainisha vitu hivi viwili.
viwili.
Kwanza umeonyesha msimamo wake kama bosi kwa tukio ambalo limeweza kutokea, pengine mashabiki walitamani kuweza kujua hilo, ni jambo zuri sana.
Yes.
Naye pia ameonyesha kana kwamba kuna kitu ambacho kimeendelea nyuma ya pazia ambacho sio kizuri. Sio, unaelewa vizuri Sisco?
Yes.
Ndio maana mimi watu walinijia juu sana na kusema kwa nini ulisema Simba baada ya kutoka taarifa ya kwamba mechi haitochezwa uwanja wa Benjamin Mkapa, itachezwa New Amaan Complex, wakasema Simba alifanya jambo sahihi kuendelea kuuza tiketi. Nikamwambia professional kwenye issue za organization huwa tu respond kwenye tukio la namna hiyo haraka hivyo mnavyofikiri.
Yeah, alafu kulikuwa na ubaya pia mbele kuna game.
Sio, unanielewa vizuri eh? Simba walichokifanya ni kuonyesha mashabiki wao pia kuna juhudi wanazifanya. Yaani kitendo cha Simba kusema endeleeni kununua tiketi, si unaelewa vizuri eh? Taarifa rasmi tutaitoa mara baada ya kumaliza huu mchezo wa mkondo wa kwanza.
Yes.
Very professional. Yaani walifanya kitu very professional. Si unanielewa vizuri Sisco?
Yeah.
Maana yake ni kwamba waliwaambia vile. Sasa kwa mtu ambaye ana elimu vizuri, alielewa tu hapa Simba wanachokifanya ni kwamba baada ya hichi kitu kutokea, maanake kuna taratibu tunapaswa kuweza kuzifanya kuangalia namna gani tunajirescue kutoka kwenye hili. Sawa? Kama Simba ingetoka taarifa then wakatia tiki verified kwamba yes tunaenda New Amaan Complex, tungejua kwenye uongozi wa Simba kuna shida. Tunaelewa vizuri?
Yeah.
Maanake zile siku zote ambazo Simba walikuwa kimya, walikuwa wanapata muda wa kushughulikia hichi ambacho kimeweza kutokea. Maanake wakawa wana mambo mawili kwamba tunaweza tukafanikiwa au tusifanikiwe.
Ndio. Sawa.
Na either kwa asilimia ambazo kwa namna walivyokuwa wanaona, walikuwa wanaona tunaweza tukafanikiwa kwa asilimia fulani. Kwa kwenye asilimia zao labda waliona asilimia 70 hatuwezi kufanikiwa, maanake ni kushindwa. Kwa hiyo lazima tuandae utaratibu mwingine ambao tutautumia tukienda New Amaan Complex. Sawa?
Sawa. Yes.
Lakini tukifanikiwa pia tutatumia utaratibu au tutaendeleza utaratibu wetu. Kwenye issues za organization, mtu aliyesoma public relation atanielewa hapa nini ambacho Simba waliweza kukifanya.
Sawa.
Sawa? Kwa hiyo kwenye tukio kama hili hauwezi ukarespond tu haraka ukaambia mashabiki nendeni tunaenda New Amaan Complex.
Yes.
Watakuona, utaona hapa kuna tatizo. Kwa maana kwamba uongozi umeshindwa kufanya juhudi zozote. Kwa hiyo mpaka wameona wametoa taarifa kwa umma, at the end of the day ni kwamba uongozi umefanya juhudi zake zimegonga mwamba. Kwa hiyo sasa tufanye tu kile ambacho mamlaka inafanyaje, inakihitaji. That's all. Kwa hiyo kwenye barua ya Mo kwanza ameonyesha kiasi gani amesikitishwa. Ni mambo mawili mimi nimeyachukua kutoka kwake. Kiasi gani amesikitishwa na hili jambo kama kiongozi mkubwa kwenye timu na mtu anayeaminiwa sana na wanasimba.
Yeah. Ndio. Sawa.
Yes, amesikitishwa na ameumia, lakini pia ameeleza sawa juhudi walizofanya, lakini ametupa kwamba kuna vitu ambavyo vilikuwa nyuma vimeweza kufanyaje kutendeka.
Kutendeka.
Sawa. Kwa hiyo sio kitu ambacho kimetokea kirahisi.
Ndio.
Maanake ni kitu ambacho uongozi wa Simba umeweza kupambana kwa namna yao, lakini imeshindikana. It means kuna watu walikuwa na nguvu zaidi kuliko Simba ndio wameliamua hili jambo. Sawa, sisi tunaamini waandishi wa habari wote ni kafu, hayo ya nyuma ya pazia sisi hatuyajui.
Sawa. Yes.
Right?
Yeah.
Lakini hapa hapa Mo hajaishia tu kukiri nini ambacho kimetokea, amewapa moyo wana Simba. Tunanielewa vizuri eh?
Yes.
Kuna kauli amezungumza kwamba Simba inaweza kashinda katika mazingira yoyote ile. Maneno mazuri sana kwa kiongozi sisi. Kuna tofauti sana ya kiongozi na bosi.
Yeah.
Kiongozi anasema njooni tufanye hivi, bosi anasema fanyeni hivi.
Nitaangalia. Sio, unaelewa vizuri Cisco? Kwa hiyo amewatia moyo wana Simba na kuaminisha ya kuwa haijalishi hata kama tumebadilishiwa mazingira wana Simba, lakini sisi mazingira yoyote tunaweza tukafanya jambo zuri. Sawa eh? Ndio maana mimi juzi tulikaa hapa Cisco nikakwambia hivi, tunataka tuje tupate sababu ambazo hata sisi tukiwa tunaziona tunasema hapa Simba singeweza kuchukua kombe.
Yes.
Hawa watu wamewazidi kwa kiasi hiki.
Yes.
Lakini hatutaki sababu za au Mohamed Hussein sijui nani anashika mic anatuambia eti tulivyobadilishiwa uwanja ndio sababu ya sisi kukosa ili kombe. Yaani uwanja umebadilika, mashabiki ni wa Simba, kilichopungua ni idadi ya watu kuja kuwashabikia nyie, kwa sababu mashabiki hawachezi kwenye hii game, wamekuja kushangilia. Game dhidi ya CS Constantine si imechezwa bila mashabiki?
Yeah.
Simba kashinda goli ngapi? Si ni 2? Na alikuwa anatafuta matokeo ya kwenda kuongoza kundi.
Yes.
Hili linashindikanaje kwenye mashabiki 15,000 ambao mtakuwa nao? Kwa hao wanaopungua zaidi ya 50,000. Kwa hiyo kilichopungua ni idadi ya mashabiki na sio mashabiki wa Simba. Sio, unaelewa vizuri?
Okay. Yeah.
Labda kingine kitachoumiza hapa zaidi ni issue za kibiashara. Kwa hiyo motivation zinazofanyika kwenye timu ndizo za msingi sana timu ipate matokeo.
Sawa.
Siasa zinazoendelea nje ya uwanja, Ahmed Ally na washirika wake ndo wanapaswa kupambana nazo, wasiziingize kwenye klabu, wataharibu mipango ya Fadlu. Sio, unanielewa vizuri?
Nakupata vizuri.
Narudia tena, Yanga wamtoe kabisa kwenye hili. Yaani Yanga yupo kwa ajili ya kuwavuruga. Nikupe mfano mzuri, sio mzuri sana.
Yeah.
Unaona ukiwa umepumzika, usiku unataka kupumzika, ni kama mbwa anapokuja kukusumbua. Sio, unaelewa vizuri?
Nakupata vizuri.
Hehe. Sasa jaribu kuwa makini na hicho. Sinaelewa. Yanga, yani Yanga wapo kwa ajili ya kuwavuruga vuruga tu Simba.
Yes.
Wakishavurugika wakaingia kwenye mifumo yao, ukaenda ukapigwa za kutosha, wanarudi kuja kukucheka.
Kukucheka.
Sawa? Kwa hiyo utaamua sasa wewe wasikilize wapinzani wako au focus na kile ambacho uko nacho.
Ama focus na mambo yako.
Tumeishia hapo sisi.
Na mimi nasema tunaishia hapo hapo. Ni maandiko hayo, lakini pia ni baadhi ya mitazamo ya viongozi wa Simba. Kuna mambo yameibuka, viongozi wote naona kama vile wamekuja kwa kupaniki kuelekea kwenye huo mchezo. Kila mtu anazungumza hujuma, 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 inaonekana mambo hayako sawa. Kwa hiyo kuna vitu bado havijakaa sawa. Mimi naitwa Cisco, tumepitisha hapa, lakini nawe pia unaweza ukazungumza hapo kwenye comment chini, mlango uko wazi. Karibu pia share nasi chochote kile, lakini share na Data Sports chochote kile, ili tuweke mambo sawa bin sawia. Florence Renatus amezungumza mengi na mazuri, na mimi sina la ziada. Nyuma ya kamera yuko Paco. Kwa heri.